Nimechoka, nimechoka, nimechoka. Ai. Kwanza niangalie kama kula nini? Yaani natoka nje nikienda kufanya kazi kila siku nafanyia Valentine. Haki hii maneno imekuwa ngumu walai. Imekuwa ngumu sana ngumu. Nimejaribu kung'ang'ana lakini siwezi, nimeshindwa kuweza. Ai. Kazi na nikifanya pesa napata, huyo mrembo kila saa, oh, ninunulie hii kila saa, oh. Hata nimechoka, kichwa inauma, pesa nimepata ni kidogo, lakini ni sawa tu, ile yenye nimepata ndio yangu. Sasa hapa na mnajua kuna hii kitu inaitwa Valentine na ndio imeniletea hizi shida zote. Naambiwa nisiponunua vitu naenda kuachwa nini. Sasa imebidi nifanye ka shopping kidogo. Kamafuta, najua mrembo atafurahia. Ai, kuna kichungi hapa atakuwa anachunga naye chai, ikuwe ni strong tea ama ya maziwa, yeye ndiye anajua. Aya, kuna hapa tumbler, inaitwa tumbler. Pia iko hapo. Kuna mswaki hapa ya meno atatumia. Na usisahau dawa ibakangi nyuma na pia ni ya red. Si wametaka vitu ina Valentine inamaanisha ni vitu za red, si ndio? Nunulia yeye paka tomato iko hapo. Na ndizi pia ataanza na hiyo. Na baluni pia nimenunulia yeye. Kuna baluni yake hapa pia atachezea. Sasa ni hivyo tu. Hivi vitu nimenunulia yeye ndio asiniwache, juu unajua ukiwa mwanaume bwana kuachwa ni shida ingine kubwa. Sasa hizi ndio zenye nimemnunulia kupelekea yeye sasa. Huyo mke wangu huyo nampenda sana. Shopping iko sawa bro. Ai, hey. Kwanza acha niziweke mahali penye hazitawahi onekana tena mpaka hiyo siku ifike ndio nizitoe. Sasa ni kuwaza kile kitu nitafanya. Nimenunua vitu, nimefanya shopping za mrembo za Valentine, sijanunua chakula. Sasa nitakula nini? Na pesa imeisha yote. Sawa. Acha niende tu kwa hoteli nifanye ujanja nikule. Nikishakula niseme sina pesa. Hii hata kama ni kuosha vyombo nitaosha. Heri mimi nilale njaa na mrembo wangu apate vitu anataka hizo za Valentine. Sawa. Acha mimi niingie kwa hoteli nijaribu.